Maokoto yapo. Hii kazi ni moja wapo kazi ambayo ina hela sana, ni miongoni mwa hii kazi ya uchomaji. Kiukweli hela zinapatikana. Mfano tunaposema mimi nimejiajiri mwenyewe, nikaweka ofisi yangu sehemu, nikazalisha vitu kama hapa tunapoona hiki ni kiti. Ikiisha hichi hapa nikifanyia finishing nzuri, nikiweka pale wateja watavutiwa na ataweza kupata maokoto. Kwa majina naitwa Ramadhani Omar Rajabu, ni mwanafunzi wa fani ya uungaji vyuma katika chuo cha VETA Tanga. Fani ya uungaji vyuma katika chuo hichi huwa tunajifunza vitu vingi sana, kama vile kuunga, kutengeneza furniture na kuunga vitu mbalimbali. Example kama vyuma vizito, vikubwa. Katika fani hii huwa vile vile pia tunajifunza mambo ya ukarabati wa mashine, kufanya repair za mashine ambazo zimechoka kwa kuziunga, kama vinahitajika pati zake ziungwe huwa tunaunga pia. Vile vile katika fani hii tunaweza pia kujifunza mambo ya kupiga rangi. Kama vyuma vyetu furniture tumemaliza kutengeneza, tunapiga rangi vile vile. Lakini pia vile vile huwa katika fani hii pia kama nilivyosema ukarabati pia, na huwa tunahusika pia katika mambo ya ujenzi kama kupaua majengo kwa kutumia chuma, pia tunahusika fani ya uungaji vyuma. Kilichonishawishi kuja kusoma katika fani hii ni uhitaji wake sana katika maendeleo ya viwanda ya taifa. Kwa kuwa kazi hii huwa inahitajika sana mafundi, hasa uungaji vyuma. Tukiangalia katika maendeleo ya utengenezaji wa miundombinu, mfano madaraja, huwa tunatumia sana vyuma vyetu kwa ajili ya kufanyaje, kutengeneza hayo miundombinu yetu. Vile vile katika mambo ya viwanda pia huwa pia tunahitajika sana mafundi hawa tunaounga vyuma, kwa sababu kule kuna pati nyingi sana za vyuma. Kwa hiyo bila kuwepo sisi huwa kazi huwa haziwezi kwenda. Kwa hiyo uhitaji wake wa hii kazi ni kubwa sana. So kilichonishawishi ndio hicho. Pia katika soko la ajira huwa tunahitajika sana, kwa sababu ukiangalia kama nilivyosema mahitaji yake ni mkubwa sana katika hizo miundombinu. Mfano kiacha pia mbali na miundombinu hiyo, pia mtu anaweza kujiajiri mwenyewe. Kama ukiangalia hata furniture zetu nyingi sana za majumbani ni vyuma. Kama mfano madirisha, magrili, mageti, yote hiyo utatumia vyuma. Kwa hiyo ukimaliza hapa una uwezo pia wa kuweza kujiajiri mwenyewe. Pia mbali ya hivyo, kama nilivyosema awali, unaweza ukaajiriwa kupitia huko katika maviwanda hayo. Malengo yangu baada ya kumaliza hii fani ni kuweza kujiajiri mimi mwenyewe. Kuweza kujiajiri mwenyewe. Sasa hapo ndo naweza nikaiomba support serikali iweze kunisupport vifaa, mfano mashine za kuungia, mashine ya kukatia vyuma. Nitashukuru sana kama nitaweza kupata msaada. Tofauti mafundi wa mtaani na ambao wameenda shuleni kuna utofauti mkubwa sana. Kwa sababu ukichukua mafundi wa mtaani, tofauti wao vitu vingi hawezi kuvijua. Mfano wampelekea chuma, ukiangalia katika chuma kuna aina nyingi sana za chuma. Ukimpelekea chuma cha stainless steel, ukimwambia bwana nataka uniungie structure, anaweza kuungia na electrode ambayo sio material yake, haifai. Kwa hiyo ukienda kwa mtu ambaye amesoma amepitia chuoni, anaweza akaelewa hizo changamoto. Na pia vile vile katika ufundi, fundi wa mtaani hawezi kujua makosa ambayo yanatokea katika nini, katika muungo tunapounga. Huwa kuna makosa mengi sana tunapounga. Sasa fundi wa mtaani hawezi kujua. Pia tukija katika mambo ya measurement, fundi wa mtaani huwaga yeye anakalili measurement, vipimo, haendi kuwa sahihi. Lakini fundi wa shule huwa kwanza anapitia shule, anasoma mambo ya measurement, then anaenda kuifanyia kazi. Sasa hiyo ndio tofauti moja hapo kubwa hapo. Katika kazi zetu hasa hasa za ufundi huwa tunashauriwa sana tutumie safety, kwa sababu ni muhimu sana kwa ajili safety hizi zinatusaidia kutulinda sisi wenyewe tusipate matatizo au hatari ambazo zinatokana wapi tukiwa kazini. Sasa ukiangalia mafundi wengi ambao hawatumii safety, huo tunaweza tukasema ni uzembe.
Pia kama wanaweza kuchukuliwa hatua wachukuliwe, kwa sababu ukiangalia ajali nyingi zinatokea kwa kuto kuzingatia usalama. Kuta mtu anafanya kazi, mfano anasafisha chuma, cheche zile zinaporuka zinaweza zikamsababishia hatari kwenye macho, karibu hata macho. Au haswa sisi tunaochoma hapa, mfano tukichoma bila kutumia shield ambao ni safety moja hapo ya kulinda macho dhidi ya hii rays ambayo inazalishwa na welding, pia inaweza kusababisha macho yetu kuwa nini, yasiweze kuwa na uono vizuri. Pia vile vile ukija katika swala la mafundi wa mtaani, huwa wengi hawazingatii safety. Sasa ndo hiyo moja hapo tofauti kubwa hapo ya aliyosoma na ambaye hajasoma. Kwa hiyo changamoto ndo ipo hapo.